Tia majaribu pengine au si sawa. Huenda ikawa napoteza mpaka kazi pengine. Oh yeah. Au si
Oh, bendera, oh, bendera, oh, bendera, utaishi hivyo mpaka lini?
Hivi wewe mzee mimi unanichukuliaje? Eh? Hivi unafikiri mimi nikisema hapa saizi nikaanza kukupiga zile za don't do not, si naweza nikakuvunja maini wewe? Naomba unisikilize kwa makini. Hapa mimi nimekuja kwa ustaarabu nikakwambia hivi, Bendera kaondoka na mwanangu, mtafute kaa naye chini wamrudishe mtoto. Siku 7 sasa mtu hajatokea. Haya, we mimi nikifariki wewe utajisikiaje?
Hebu tulia wewe mjalana, hebu nisikilize. Mie sio mtu wa kutaniwa taniwa bwana Mbaula, wanisikia? Mie kuanzia leo
Kidole usininyoshee kidole, usije ukanichokonoa ndevu. Toa. Toa kidole. Toa kidole.
nimekaa zangu hivi kimya, naona sasa mwanza kunifuatilia, mwataka kunichokonoa. Hizo habari za Bendera, huyo Bendera mie nilishamsahau muda mrefu. Hizo habari za bintio, mie sio baba yake. Na wala mimi hapa sio mahala pa kuja kuulizia kuhusu mtoto. Hii sio kituo cha watoto yatima. Wanisikia baba? Wewe baba, mambo ya kuja kunifuatilia na kuendelea kunizingua zingua, wallahi naomba tuachane baba. Tuachane, tuachane, tuachane. Kuna siku nitakuja kufanza vibaya, nitakuja kuuana baba.
Hii, yani mwanangu umchukue na mimi kuniua mniue. Sasa sikiliza. Ujue mimi nikiumwa huu mwili najitibia mwenyewe. Nikipata njaa najilisha mwenyewe. Lakini ukisubutu kuniua, serikali inapambana na wewe mwanzo mwisho. Na mimi ukisema kuniua lazima nikufunge, kwa sababu mahakamani nitasimama mwenyewe mwanzo mwisho mpaka nikutie ndani.
Sasa bwana, nisikilize bwana wewe. Ukiona mtu aamua kwa serious, hebu mwacheni mtu awe serious. Mbaula, mimi sio mtu wa kutaniwa wewe. Tafadhali, asilani abadani, nakuambia ukweli, mimi sio mtu wa kutaniwa. Hii nakuambia, this is the first warning. Yaani wataalamu wenyewe wasema ni onyo la kwanza. Mbaula, nikija kurudia tena onyo la pili, la tatu na last, taenda pabaya ndugu yangu. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho kuleta hizo ngoloka zako hapa nyumbani.
Ngoloka gani? Ngoloka gani? Mimi hapa masaa 24 natimba kama kawaida. Wewe uniambii kitu. Soma historia. Aliyekuwa anatandika viboko nani hao watumwa nani? Wewe uniambii kitu. Na mwanangu lazima mumrudisha. Msipomrudisha tutakuwa tunakunywa wote chai asubuhi. Tanda himba.
Ukiendelea baba, na ukiendelea kubisha, nitakuja kukufanza kitu kibaya sana ndugu yangu.
Natimba.
we bendera,
Unajua nini Mama Chiduo?
we
Yaani Mama Chiduo, haki ya Mungu, tangu nimekuoa wewe jana umenifurahisha wewe. Yaani jana umenifurahisha kwa vitu vingi. Kwanza ile kitu inaitwa staili gani?
Nataka kujua nini wewe Bachidu wewe.
Mama Chiduo. Namna ile unaweza ukamfanya mtu akavunjika nyonga wewe. Kwa sababu jana mimi nilikuwa najikuta napiga tu mipira isiyoeleweka, napiga mipira na ya nje ilotoka, yani ya ndani. Mimi nilikuwa nakusanya tu napiga ile.
Nafanya makusudi Bachidu ili siku nyingine usije ukaja ukaonaona hawa wa nini hawa wandengeleko sijui wa nini. Maana wale nao walikuwa wakimshika mume wa mtu. Hey.
Ah.
Na mimi siku nikikukuta. Baba nikikukuta. Hello.
Ah, wewe Mama Chiduo, wewe jiamini, mimi siwezi kuchepuka. Afu vitu vyangu wewe kufuli unayo wewe ya funguo yake sijui ile. Na funguo kila kitu umebana wewe.
Najua hiyo.
Sasa udhani mimi naendaje tena mbona? Tayari. Ah, karibu.
Hivi nyinyi mna matatizo gani? Wewe baba Chiduo na mama Chiduo mna matatizo gani? Kwa sababu jana tumezungumza vizuri kabisa, lakini kila nikiwauliza hamtaki kuniambia. Mnafuatana kama kumbi kumbi, tukiongea kidogo mmeenda chocho, mnanong'onezana mnanong'onezana, siwaelewi. Sawa, na tumetoka hapa tumenyoa miguu yetu kwa ajili ya kuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua nini kimempata mwanasheria, lakini nyinyi mmetulia tu, mnavutana vutana pembeni, siwaelewi. Mna matatizo gani?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja bwana Chachando. Dunia ni kubwa ukiwa una matatizo na mtu. Pia dunia ni ndogo ukiwa na matatizo na raia au wa viumbe hai waliokuwepo katika hii dunia, si ndio? Kuna miamba, kuna magwiji, kuna watu wale makonkodi wenyewe makonkodi wa mtaa. Sasa unatakiwa ukae vizuri, ongea vizuri na watu, utasaidiwa, ila kwa sisi kiupande wetu hatuwezi kukusaidia, si ndio?
Kwa kweli. Tena mimi ninachotaka kukuongezea, sikiliza nikwambie kitu cha Chando.
Kwa
Kaa kwa kutulia.
Achana na mambo ya watu. Sijui unanielewa vizuri. Kuna watu wengine wamezaliwa, wengine wameumbwa. Kwa kama na wewe unataka uumbwe kwa mkono wa mtu, baba endelea kufuatilia mambo ya watu. Hizo ndevu zako hizo, kuna sehemu watakuwekea. Endelea.
Anaweza akalala huyu ukaja ukaamka siku ukajikuta ndevu zimebaki kipara.
Wewe yani wewe mwache basi.
Alafu nyinyi msijifanye wajanja sana. Mimi nina akili zangu timamu. Msinione mimi ni bwege nimekaa hapa. Alafu mimi nina heshima zangu. Nimfuate nani wakati mimi ndio mkubwa? Mimi ndio father house sasa hivi hapa ndani. Alafu kila ambacho nawauliza na nawaelekeza mimi na maana yangu. Mimi nina shida zangu, nataka nipate kazi, lakini mnanizungusha zungusha tu. Tumeenda kule vizuri kabisa. Sasa mmeanza kuzungumza maneno gani? Niwaeleweje sasa?
Basi sawa, ili tusikuvuruge baba mwenye nyumba kama mwenyewe alivyosema. Baba mwenye nyumba, ili tusikuvuruge na hayo matatizo yako uliokuwa nayo. Mimi na mke wangu Mama Chiduo pembeni hapa hatuwezi kukusaidia hilo tatizo. Wewe tafuta watu, mfuate hata Kibanga, ongea naye tu vizuri.
Yani hapo kwa Kibanga mimi mwenyewe namshauri. Baba, si unataka kujua matatizo yako eh? Nenda kwa Kibanga. Kitakacho kukuta sisi hatu.
Hatupo. Na kingine ukifika kwa Kibanga usimwambie eti baba Chiduo na mama Chiduo ndo ameniambia nije tuongee na wewe. Wewe ongea naye wewe kama wewe personal.
Kaka mchanga pwani.
Huo.
Nenda. Twende baba.
Mama Chiduo, twende ndani tukaendelee na stori zetu. Kwa hiyo
Mnajua mnanichanganya sana nyinyi.
We bendera, we bendera, we bendera, we bendera, we bendera,
Habari mama Kibanga.
Nzuri, yani umekuwa mrembo.
Jamani, masharaha.
Eti mashara, masha Allah.
Aha.
Karibu ndani.
Amna, mimi nipo hapa hapa, sina shida yoyote ile. Sasa mama Kibanga, mi kuna taarifa hapa nimekuletea kumuhusu dada yangu Mama Bendera. Dada yangu bwana amepata na tatizo, ugonjwa ambao mimi siuelewi. Nikasema ngoja niende kwa mama Kibanga.
Ugonjwa gani?
Yaani jana ilikuwa hivi, jana tumekula, dada yangu nimepika chakula vizuri kara na mimi nimekula. Sasa kuna sehemu alikuwa anaenda, kaniaga vizuri tu. Kitendo tu cha kutoka nje, kufunga mlango, dada yangu yule puu chini. Mwili wote kazizima, akaanza kusheki namna hii. Nikasemaje, ili tatizo gani? Ngoja nimfuate mama Kibanga anielezee.
Hey, jamani, subhanallah.
Sasa ngoja nikusimulie ilivyokuwa. Baada ya kupata tatizo lile dada limemtokea, sikuna cha kufanya, nikaamua kunini kuongea na mchungaji. Mchungaji alipofika pale kamwangalia dadangu, kamwangalia kwa jicho la rohoni, kamwangalia sana. Akasemaje, ili tatizo wanasema nini kikijaa kichwani, mawazo kijaa kwa Kiingereza msongo hivyo hivyo.
Msongamano. Stress.
Basi hapo cha kufanya kamwite shemeji yako. Mimi huu moja mbili moja mbili moja mbili hadi kwa shemeji. Kufika kule, gonga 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 mlango na wewe, zunguka huku zunguka kule zunguka huku, sijapata majibu yoyote. Yaani hamna mtu aliyekuwepo nyumbani pale kwa shemeji,
Kwa hiyo majirani zake hawapo, yeye mwenyewe hukumkuta.
hamna. Yani hata majirani nimeita sana, hamna msaada.
Na wewe Mabendera sasa hivi yuko?
Yule wampeleka hospitalini.
He, Mungu wangu jamani. Hebu twende basi ngoja nifunge mlango wangu basi twende tukamuone.
Sawa sawa, nakusubiri.
Dakika moja basi.
Harakishe basi.
He, jamani, dunia hii haina huruma jamani.
we bendera,
Baba Kituo, yule si Bendera yule.
yule Bendera haki ya Mungu nimemwona kwa macho yangu, afu kaja akajifanya kama ni juu.
Yaani ametoroka na mwanangu ndo akaenda kutajirika hivi.
we bendera, we bendera, we bendera, we bendera, we bendera.
Ehe. Bwana Chachandu hapa tumekuja. Mimi sitaki kulemba, sitaki kuongea vitu vingi. Nimemleta huyu mzee.
Huyu bwana alikuwa na matatizo. Na matatizo yako wewe, huyu bwana ndo atakayekusaidia matatizo yako wewe yote. Huyu mzee bwana jieleze. Huyu ni anaitwa Chachandu, mdogo wake na Bendera.
Karibu mzee wangu.
Habari za sasa hivi.
Salama bwana, karibu sana. Unajua Baba Chiduo, mimi nakukubali sana. Wewe huwa unaniletea watu wa maana. Na nahisi kabisa ndoto zangu zinaenda kutimia. Kwa hiyo anayoendelea nadhani umeletea mtu sahihi kabisa. Karibu mzee wangu.
Sasa labda nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Madam Paula.
Madam.
Saa na sawa, mambo yanakaribiana karibiana.
Ah, sawa.
Ni mkwe wake na Bendera.
Hebu ngoja kwanza, unanichanganya. Ngoja kwanza unanichanganya. Wewe unaniambia ni mkwe wa Bendera. Maelezo unanipa sikuelewa kwa sababu mimi ukweli kwa Bendera nakujua. Wazazi wake wote wa mkewe mimi nawajua. Sasa unaposema ni mkwe mimi nashindwa kukuelewa. Hebu muelezea vizuri kwanza. Wewe yani wewe mkwe wa Bendera kivipi? Wewe Baba Chiduo, mbona unaniletea watu ajabu ajabu? Ah, sasa uko upi sasa?
Mimi mkwe wake wa Bendera ambaye amemuoa huyu mwanangu nani anaitwa Mwanameka, ambaye amekimbia naye mpaka saizi shule mtoto ameacha, mipango ya kufanya nyumbani pale kaacha, kila kitu chake kaacha, wametoroka na Bendera.
Taratibu baba, unavyoongea.
Umesema. Kwa kitu kilichonileta hapa mimi sihitaji maneno mengi kwanza.
Unavyoongea unanipa.
Nimekuja kupata solution, mwanangu anarudi lini, na kama harudi mahali yangu anamalizia lini. Nyosha maelezo, twende sawa, silaha ipo nyuma. You know this one. Akutungua linki na manati.
Yeah.
Sasa hebu ngoja kwanza mzee wangu. Mimi najua hapa umekuja kiustaarabu.
Ndio.
Na kama utakuwa umekuja kishari, mimi nina shari balaa. Baba Chiduo huyu hapa mimi ananijua mziki wangu. Nikianzisha timbwili hapa hakuna ambaye anaweza kauzima.
Korofi huyo.
Sawa?
Mimi sina hata matatizo, ndio maana silaha nimeweka nyuma. Mimi sio mkorofi. Yaani hapa niko peace and love.
And love.
Sasa unaponiambia habari za Bendera, kiukweli mimi sijui mpaka sasa hivi. Sawa, mimi mwenyewe hapa binafsi na matatizo yangu. Baba Chiduo mwenyewe analijua vizuri sana. Na hili ambalo umeniletea sasa hivi ni tatizo lingine jipya. Unazidi kunivuruga na kunichanganya akili yangu. Kwa sababu huyo Bendera ambao unamzungumzia mimi tangu nimefika kwenye mji huu sijawahi kuonana na Bendera zaidi ya mke wake. Na hayupo kabisa, na aliondoka hapa kwa sababu kulikuwa kuna mtafaruku mkubwa sana yeye na familia yake. Aligombana na mke wake. Na nahisi katika vitu ambavyo unavizungumza wewe kuhusu mtoto wako, nahisi inaweza ikawa ni tatizo mojawapo ambalo lilileta shida kwenye familia. Kwa hiyo mzee wangu unaponiambia nimpigie Bendera nashindwa kukuelewa kwa sababu mimi huyo Bendera sijawahi kuonana naye na sijawahi kupata mawasiliano naye hata mara moja. Na hapa nyumbani ameondoka muda sana. Sasa sijui nakusaidia vipi. Huyu Baba Chiduo anajua kila kitu, nadhani atakuwa ameshakuelezea. Sasa yani inakuwaje mnakuja kwangu mimi kwamba nimpigie Bendera?
Bwana Chachandu, ngoja tusifanyane kama watoto wadogo. Yaani tusifanyane watoto. Sisi sote ni wazima ila tumetofautiana tu umri. Huyu kamzidi mwenzie mwaka mmoja au miaka miwili, ila wote tunajielewa.
Ni kweli na hamna mtu kipande hapo, wote ni wazima, tumekamilika kabisa.
Kiukweli Bendera anachotufanya ni anatufanya sisi kama watoto. Mimi Bendera leo nimemuona kwa macho yangu, amekuja dukani kwangu pale. Umenielewa? Amekuja dukani kwangu pale na ameagiza vitu, nimemhudumia. Lakini katika kumuongeresha bwana Bendera kajifanya kama anijui, na huyu bwana amemuona. Na ameondoka na mtoto wa watu, ametoa mahari nusu hajamaliza. Sasa si bora amalize mtoto wa watu mahali, sijui amalize mahari, sijui amalizie hiyo mahali ya mtoto wa watu ili umpe kwa moyo mmoja.
Alafu mimi pale nilimuona, nilipochungulia kwa huku nikamwona, nimemuona kabisa mwanangu kalala hivi, nikasema ah, huyu ni mstue au ni mwache? Moyo mwingine ukasema we mwache utaleta ukorofi.
Mimi na kingine kabisa kikubwa ambacho mimi kimenishangaza mpaka nimeona kwamba Bendera anatufanya sisi watoto wadogo. Bendera kumiliki gari, Bendera kaja pale na gari.
Ah, wewe Baba Chiduo, mwacha kuzungumza vitu vya uongo uongo bwana.
Umeona?
Bendera na gari?
Kaja na gari. Sasa mtu anakuja na gari anashindwa kulipa mahali.
Gari.
Kaja na gari, anaendesha gari Bendera.
Sasa jamani, mbona mnazidi kunichanganya?
Wewe changanyikiwa.
Mnanitupia mizigo ambayo mimi siwezi kuibeba.
Ah, sio kukuvuruga, tumekwambia Bendera na gari. Kwa nini anashindwa kunimalizia nini hela yangu?
Taratibu. Baba Mwanameka, taratibu, amani itawale. Amani itawale. Usifanye fujo, huko nyumbani kwa watu utavunja miiko ya sheria, utaenda jela wewe. Mwisho wa siku utakuwa upate haki yako, mtoto ataenda bure na watu watajifododea bure. Wewe tulia dai.
Wawe watajifododoa, wewe mimi mwenyewe ndo wewe sasa sikiliza nikwambie. Hapa si ndio kwa Bendera? Mimi kuanzia kesho asubuhi na beba vilago vyangu mimi nahamia hapa. Mawili, amrudishe Mwanameka au amalizie mahali aoe. Do you understand me? You know what I'm saying this one?
Ah, huku hamna njia mzee wangu. Njia huku, huku hamna njia.
Huko kuna vyoo.
We bendera, kile unachoshika kishikiki, mpaka nyumbani hapa kaliki. Bendera umekuwa wa mikosi kibao, umejawa matatizo kibao.
Mama Kibanga. Naona kama umeniita hapa hivi nimekuja, lakini sasa nataka nijue shoga yangu kuna tatizo gani? Ila kama ni tatizo la huyo sijui nani advocate, sijui chochote. Yaani hilo jambo labda kama tu muulize Chachandu. Pengine Chachandu ndo anajua kila kitu. Mimi ndugu yangu sijui chochote hapa nilivyo hivi. Sijui. Yaani utakuwa unanionea tu.
Mama Chiduo. Haya, mwanasheria kafanyaje tena?
Mimi siwezi kusema chochote. Yaani mimi sina chochote cha kusema.
Hebu achana kwanza na hayo mambo. Bwana sikiliza. Mimi nimekuita hapa kwa jambo moja. Shoga yangu Mama Bendera anaumwa.
We.
Anaumwa tena yuko serious, yani wa leo kesho. Upo?
Shida ni nini?
Dada, kwanza picha linaanza, nimefika hospitali nimeloa kwanza. Mwenyewe kasi sijielewi. Machozi nimetoa wallahi. Ame stroke.
Ha! Hii jamani, au atakuwa amerogwa?
Ah, Mama Chiduo. We mtu analogwaje? Mtu yuko hospitali analogwa. Mbona mambo ya kishirikina, una imani za kishirikina wewe? Amloge nani? Ana nini?
Unajua nikwambie nini Mama Kibanga? Hii dunia kwanza watu hatupendani. Si unanielewa? Ninavyoongea mimi na wewe hapo, mimi siwezi kujua moyoni kwako unaniwazia kitu gani. Au wewe ninavyoongea hapo unajua mimi moyoni kwangu nakuwazia nini? Siwezi kujua. Kwa hiyo kitu kama hicho mimi kilishawahi kunikuta. Yaani titi for tati. Ushanielewa vizuri? Kwa lazima niamini hivyo vitu. Kwa hiyo inawezekana kweli yule mtu bwana kuna kitu alifanya akapigwa kipapai. Kwa hiyo hicho kitu kipo.
Bwana Mama Chidu, sikiliza. Hapa mimi nimekuitia jambo hili. Mama Bendera shoga yetu kindaki ndaki. Na ndio maana tukisikiaga jambo lolote tunaliunga la kuliunga ili tupate kumjuza. Alipomumeka mkataa wala hana habari naye. Hajui anamsaidiaje. Kwa chapo za kukuita mimi hapa, tujue tunamsaidiaje mwanamke mwenzetu. Hayo mambo ya uchawi wa ushirikina utajijua mwenyewe. Ukiwa tayari utanipigia simu, usinichanganye.
Siki sasa jamani, ina maana huyu ndo anajiita Muislamu sana au? Kwa sababu kwenye haya maisha kila mtu anakuwazia anavyokuwazia mwenyewe. Mtu akikupiga kitu utajua kama umepigwa kitu. Sasa kaa hivyo hivyo uamini kwamba hamna ushirikina, siku akikukuta utanitafuta na mimi.
We bendera, we bendera.
Unajua Baba Chiduo, dunia ada ulimwengu shujaa. Haya mambo jinsi yanavyozidi kutokea mpaka yananivuruga akili. Yaani familia mpaka naona sasa ina mikosi. Hasa huyu bwana uliyemleta hapa bado anazidi kunivuruga akili yangu. Kwa sababu kwenye hii nyumba na kuhusiana na matatizo ya Bendera alikuwa ni mengi sana. Mara limekuja hili, limetoka hili, mara kuna masuala ya madeni, mara kuna kutembea sio na mwanamke wa mwenzake, mara si kuna wanafunzi, yaani anazidi kunivuruga akili. Sasa ambacho nitaka nijue, huyu uliyekuja naye hapa ni kweli ni yule baba yule mwanafunzi ambaye mimi nilisikia mpaka matatizo haya kwenye hii familia yakatokea ya Bendera pamoja na mke wake, au ni mwanafunzi mwingine tena?
Unajua Chachandu, vitu vingine tusiongee kama kubishana. Kwa maelezo tu ule mzee alivyoongea, ni inaonekana ni yeye ndo baba wa yule mtoto aliotoroka na Bendera. Na kesi siku moja,
Kaelezea hapa, nimemsikia vizuri kabisa.
kwa sababu mimi nimekaa pale dukani akaniambia, "Oh, sasa mimi nampataje Bendera?" Nikamwambia kiukweli ndugu yangu mimi Bendera hata mpaka dakika hii sijui anaishi wapi. Ila pale nyumbani kaja mdogo wake ndo yupo pale tupo naye sasa hivi. Mdogo wake akaniambia basi naomba nikaonane na mdogo wake. Nikionana na mdogo wake mimi naamini mdogo wake atakuwa anajua kaka yake yuko wapi. Mimi nikamwambia na shida tu, tuongozane mguu wako mguu wangu, twende ukaonane tu na ndugu Chachandu, ndo mdogo wake anaitwa Chachandu. Mimi ndo nimemwona leo.
Haya sawa, haya sawa sawa sawa. Nishamsikiliza tayari. Achana naye. Mimi ambacho nataka kujua, bwana, ni kweli nyinyi mmemuona kaka yangu Bendera? Yaani ni yeye mwenyewe kabadilika kweli, kapendeza na ana ndinga?
It is true. True not false. Yani it is true very well.
Na ndinga lile ndinga.
Chachandu unasemea ndinga. Sio ndinga, Bendera amekuja pale amebadilisha hadi rafuzi. Kwa sababu mimi namuongelesha namuita wewe Bendera, mimi unijui mimi si baba Chiduo wewe. Amekazana kwa wapi wewe? Mimi nakuagiza maji unakuja unaniongelesha wewe wapi?
Na wewe wapi? Maana mimi nimekuja mpaka dukani kule na kutafuta sikuoni. Kumbe umekuja kuna kuja kupiga tu umbea. Eh? Hata kwa nini umeacha duka mshikaji wangu? Njoo kwanza tuongee vitu vya msingi. Njoo sasa tuongee.
Sawa sawa. Wewe Bachiduo nenda. Lakini ukishamaliza mambo yako huko njoo. Bado mimi na wewe tujamalizana. Kuna mambo mengi sana ya kuzungumza hapa.
Natangulia mimi wakati umeniita wewe.
Sawa eh? Wewe kirahisi rahisi tu maisha yamebadilika, alafu unataka kuleta mchezo Bendera na gari. Lazima na mimi nitoboe. Lazima na mimi niwe na maisha mazuri, kazi nitapata katika kile kile kitengo. Kwa sababu inaonekana kabisa huyu hela anayo.
Hii ofisi ni nzuri, mimi hawe mwanasheria lazima nidili naye.
We bendera,
Mama, mimi nimekuita hapa, yule mzee asisikie chochote tunachokiongea. Lakini mimi kwa ninavyohisi, yule mzee kama hana matatizo ya akili, basi atakuwa amerudi utoto kwa kupitia ajali ile aliyoipata.
Wewe.
We bendera, we bendera, we bendera, we bendera, we bendera. Huenda ukawa unapitia majaribu pengine, au si sawa? Huenda ikawa napoteza mpaka kazi pengine, oh yeah, au si sawa?